Bahati mzuri baina yetu sisi binadamu na majini, ukirejea aya za Allah subhanahu wa ta'ala, inaonyesha majini wanaielewa zaidi Qur'ani kuliko sisi. Sisi wagumu kabisa kuliko majini. Nasema msingi, nasafisha njia ili tuingie twendako. Tuseme insha Allah, kwa uwezo wa Allah tutafika kwa urahisi. Tuseme insha Allah. Nasafisha njia kidogo. Msingi unaonesha majini huenda wanajua zaidi Qur'ani kuliko sisi. Wa idh sarafna ilayka nafara min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallahu ila qaumihim mundhirin. Mungu anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tulipoleta kundi la majini kwako likawa linaisikiliza Qur'ani ya Allah. Qur'ani inaisoma bwana Mtume Muhammadin, wamekaa majini kwa utulivu wakasikiliza, lakini badala ya kumaliza kwako Qur'ani, majini wakawarejea jamaa zao, wakawa wanawaonya kwa hiyo Qur'ani walioisikia kwa Mtume Muhammad. Kwanza wenyewe walipofika pale walitahadharishana, wa idh sarafna ilayka nafara min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu. Walipohudhuria pale mahala panaposoma Qur'ani ya la ilaha illa Allah, majini walihamasishana kwanza, nyamazeni, tunyamaze. Falamma qudhiya wallahu ila qaumihim mundhirin. Ilipokuja sadaqallahu alazim, Qur'ani imekwisha, majini wakarudi kwa kutumia ile Qur'ani walioisikia kwa Mtume Muhammadin, wakenda kuwakemea jamaa zao kuhusiana na ile Qur'ani. Ya qaumana, enyi watu zetu nyie, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima baina yadayhi yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim. Enyi watu zetu, sisi tumesikia kitabu cha la ilaha illa Allah kilichoshushwa baada ya Musa alayhi salam. Tumesikia kitabu chenye kusadikisha yaliyokuwa baina yake, yaliyotangulia zamani za Musa. Yahdi ila alhaqi, kitabu cha Qur'ani tulichokisikia kinaongoza kuelekea kwenye njia ya haki, wa ila tariqin mustaqim, na kwenye njia iliyonyoka ya la ilaha illa Allah. Lakini majini walisikia Qur'ani wakakaa kimya, wakaisoma, alafu wakaenda kuwanasihi wenzao kwa kutumia Qur'ani. Ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum. Majini wamesikia Qur'ani kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wamerudi kwa wenzao. Miongoni mwa maneno walioambia wenzao, ya qaumana ajibu da'i Allah, enyi watu zetu sikilizeni wito wa Allah. Qur'ani tumesikia huko sisi, sema la ilaha illa Allah, isikilizeni wito wa Mwenyezi Mungu. Yaghfir lakum min dhunubikum, Mungu atakusameheni dhambi zenu. Wa yujirkum min adhabin alim, Allah atakutoeni kwenye adhabu kali. Tuseme la ilaha illa Allah. Hii ni sifa ya kusikiliza Qur'ani. Tunatakiwa sote tuwe na tabia hiyo ambayo mimi naiona kwa majini inakuwa bora kuliko sisi binadamu. Tuseme la ilaha illa Allah. Sitaweza kusikiliza Qur'ani hapa ikawa ndo kama mtu asa amalizi.